Baada ya kushuhudia burudani kubwa sana, burudani ya kihistoria ambayo ilipigwa pale mkoani Iringa katika uwanja wa Samora, ambapo wasanii zaidi ya 15 walipata nafasi ya kutumbuiza na kuonesha kile walichonacho kwenye steji ya Wasafi Festival 2023, ambapo historia ya burudani iliandikwa pale mkoani Iringa. Na wenyewe Wasafi wanasema hii imeenda imeenda kweli kweli. Sasa ni zamu ya A-Town City Arusha kushuhudia kivumbi cha burudani kutoka kwa Wasafi Festival, ambapo Oktoba 14 listi ya wasanii zaidi ya 15 watadondoka pale Eden Garden Arusha kuhakikisha wakazi wa Arusha wanapata burudani ya kutosha na ya kihistoria kutoka kwa wasanii wao mbalimbali. Wasanii ambao wamepewa nafasi ya kutoa burudani ya Wasafi Festival 2023 katika jiji la Arusha A-Town City ni pamoja na msanii wa Singeli Mzee wa Bwax, yeye atadondoka pale na muziki wa Singeli. Pia msanii Jinako G Wala Wala atakuwepo, Temba Chege nao watakuwepo katika ile listi ambayo itatoa burudani pale Arusha. Pia msanii Billnass naye atakuwepo, msanii Barnaba Classic naye atakuwepo kutoa burudani ya kutosha kwa wakazi wa Arusha. Bila kusahau msanii Whozu, Mbosso, Zuchu, Lavalava nao watahakikisha wanatoa burudani ya kutosha kwa wakazi wa Arusha, na bila kumsahau mzee mzima Diamond Platnumz, Masimba la Masimba Dangote, na yeye atakuwepo kuhakikisha anatoa burudani ya kutosha, na bila kusahau ubunifu anaofanya ni ubunifu wa hali ya juu sana. Ni zamu sasa ya wakazi wa Arusha kupata kitu cha burudani kutoka kwa wasanii hao wa Wasafi na wasanii wengine. Mashabiki wengi sasa, mashabiki wa Founder TZ wamekuwa wakijiuliza, wamekuwa wakitamani sana kumuona Founder TZ akipanda katika jukwaa la Wasafi Festival kama alivyopewa ahadi na meneja wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Babu Tale, alimpa ahadi ya kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival 2023. Sasa mashabiki wamekuwa wakijiuliza Founder TZ atapanda lini, Founder TZ atatumbuiza lini nyimbo zake kama nyimbo Nitatokaje, nyimbo ya Msukule pamoja na nyimbo nyingine ambazo yuko anaziandaa. Sasa huenda tukamuona Founder TZ pale Eden Garden jijini Arusha akitumbuiza au akionyesha kile alichonacho, ikiwa ni ahadi kutoka kwa Babu Tale. Tulimuona Danny Lunya pale Mbeya alipewa nafasi ya kutumbuiza. Sasa ni zamu ya Founder TZ kuonesha kile alichonacho na huenda akapanda jijini Arusha pale Eden Garden. Hii ni ZTV Online, salia nasi kwa habari mbalimbali za kiburudani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.